Na mtu anamdanganya eti kutakuja kuwa wakati wa kufukuza watu kutoka hapa. Huyo ni mtu ambaye anaota tu na atajua hivi karibuni kwamba nguvu zake hawezi kutoshana na serikali. Wananchi lazima mkae hapa kwa amani. Hii ni nchi yetu sisi wote, na una uhuru kupata shamba yako mahali umebarikiwa ukapata shamba, ufanye kazi yako, na sisi ni jukumu letu kama serikali kukulinda wewe. It's our duty and responsibility to look after you. Nyinyi kazi yenu, nimepita hapa, nimeendesha gari hapa, naona mashamba hapa, chakula huku, vile watu wanafanya kazi kwa bidii. Unawezaje kusema eti tuanze kuhamisha watu hapa, eti hakuna mtu anatakiwa hapa? Nani amesema? Hata mama mwingine ameniambia pale tukiwa kwa chakula, jambo ambalo linikasirisha sana. Eti wakati watu walikuja kwao usiku kufukuzana, walikuwa wanazungumza kusema eti fulani wa fulani ama kabila fulani haitakiwi hapa. Tutakunyorosha. Lazima wananchi wakae hapa. Mashamba ni yenu, mmepata mashamba yenu hapa, ni haki yenu kukaa hapa, na sisi ni jukumu letu kuwalinda na tutawalinda. Tumekuja hapa kwa sababu tunataka kuwalinda. Jambo lingine, hatukuja hapa kufanya mzaha vile wakati mwingine tunafanyanga, tunaenda hapo mahali amani ikirudi tunaondoka. Hatuondoki hapa safari hii. Safari hii tunakaa hapa kwa sababu jana tumekubaliana na Inspector General wa Polisi. Sasa hii imekuwa divisional headquarters Olmoran. Nikiongea saa hii tuna timu kubwa ya polisi inakuja kutoka Nairobi na mahema na kila kitu. Tutaongeza askari hapa mara tatu ya wale wako hapa. Na hao askari watakuwa hapa, kazi yao ni patrol usiku. Tuna patrol hapa kila mahali kuhakikisha kwamba kila mtu amekaa kwa amani. Wananchi msikuwe na wasiwasi. Tunataka sasa tuanze kuwasaidia kina mama na baba murudi nyumbani, sababu hiyo ndio jambo la muhimu. Ni aibu eti kusikia kuna mtu awe kiongozi awe nani kusema eti fulani wa fulani hawatakiwi kukaa hapa. Kila mwananchi wa Kenya, mahali popote unapata shamba na unataka kufanya kazi yako, umechagua serikali na uko na serikali, uko katika nchi yako, ukae ufanye kazi yako, usomeshe watoto wako, uendelee. Na hii Laikipia, vile nilisema wakati tulikuwa Naibor wakati ule mwingine, hii Laikipia ni Kenya, kila mtu ako hapa. Sasa uanze kubagua watu, uanze kusema hapa eti Laikipia hii si yenu, Laikipia ni ya nani? Si Laikipia ni yetu sisi wote, ama namna gani wananchi? Laikipia ni yetu sisi wote, na tutakaa hapa na serikali itawalinda. Nimekuja hapa leo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuhakikishia kwamba tutawalinda na tutachunga area hii na tutafanya patrol hapa, na haturudi leo, hatuwezi kufanya hapa siku mbili tatu turudi. Tutaongeza askari hapa, tunajenga police station zingine mbili pande ile ya chini, tutapatrol hii area yote ili muwe na amani, muendelee na shughuli zenu za kujenga taifa letu. Jambo lingine, kwa hivyo next week kutakuwa na OCPD hapa, askari mkubwa wa kutoa uamuzi wakati wa mambo ya usalama unapotokea. Mimi nawaomba sasa tuanze kujipanga. Wale ambao kwa bahati mbaya walichomewa nyumba, serikali iko tayari. Leo nimeleta hata mabati. Serikali iko tayari kuwasaidia nyinyi wote kujenga upya manyumba yenu na kurudi makwenu. Tumekaa hapa leo na governor na regional commissioner wetu na timu yote, tumekubaliana wale wote ambao waliathirika tutawasaidia sisi kama serikali. Mheshimiwa Rais ameamua kwamba sisi kama serikali tutawasaidia, tuwapee mabati, tuwasaidie kujenga.